Haya, kawa kama ibada, tuko mbashara live achel kachel moni na moni, yani tunaanza kuchambua makala yetu ya Taifa Leo, kazi ambayo imeandaliwa, imetayarishwa, imepikwa, imebakuliwa, iko tayari kuletwa, iko mezani. Basi leo hii tarehe 5 Machi mwaka 2026 na kuletea makala ya Taifa Leo kuchambua tu yale ambayo yamejiri. Kulikuwa na mechi pale usiku za ligi kuu ya Uingereza, pia nitakuletea makala nikiwemo na mchambuzi wangu mwenye haiba, shabiki wa Arsenali ambaye yuko tayari, atajitambulisha nitakapomaliza, na pia akwambie ni yapi yamejiri. Ana furaha gaya kama bikira aliyepata ujauzito, aliyepata ujumbe wa malaika Gabriel kwamba hivi punde atakuwa anajaliwa na mtoto wa kiume. Basi tuanze na makala yetu. Kuletea makala ya Taifa Leo. Kama unavyotazama pale kwenye picha ni kwamba wino uliokolezwa, mada kuu kwamba polisi kula vizuri, kwamba maafisa wa polisi ngazi za chini ndio watanufaika pakubwa na nyongeza ya mishahara chini ya mageuzi yanayoendelea katika sekta ya usalama, ambapo makonstable watapokea ongezeko kubwa zaidi. Na pia serikali kufuliza shilingi trilioni 5.9 katika miaka mitatu. Serikali itakopa shilingi trilioni 5.9 katika miaka mitatu ya fedha ijayo ili kufadhili matumizi yake, jambo ambalo litafanya deni la umma la nchi kuwa zaidi ya shilingi trilioni 12, kwamba tunatarajia kuelekea kule katika nchi kuwa kama Singapore tukiwa na deni ya shilingi trilioni 12. Katika michezo kwamba Liverpool si kitu mbele ya Wolves, kwamba walitavunwa maini na mbweha waliwatavuna. Pia mambo mengine ambayo yameangaziwa ni kwamba machozi tele katika ibada ya mbunge ambayo ilifanywa pale jana. Familia na marafiki wa mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno wahudhuria ibada ya wafu jijini. Bila shaka tunamwombea kwamba Mola ailaze roho yake pema palipo na wema. Pia kaunti yalilia shilingi bilioni 1.2 zilizokwama. Tutakuletea makala hayo. Na kimataifa, Irani yaanza kumwaga Ayatola. Bila shaka Ayatola ni mkuu katika kule taifa la Iran, katika taifa la Iran. Na pia hapa Kenya kuna Ayatola ameshiba, tutakuletea, utamwona. Tuko na Ayatola ameshiba katika taifa la Kenya. Kuna Ayatola wa madeni, pia tutamwangazia katika makala mengine. Kwa hivyo katika ukurasa wa pili, mshahara wa polisi NYS sasa kuongezwa, hawa watavuna pakubwa. Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Bi Nancy Gathungu anasema kwamba NEC imefilisika. NEC ni habari za kutamausha, hizi ni habari za tanzia, hizi ni habari za mkuki kwa nguruwe. Hazifurahishi bila shaka, hasa kwa walimu. Tunatarajia kwamba msimu huu wa upanzi angalau tungepata hata kamkate kakununua mbolea, ila tunaambiwa kwamba NEC imefilisika. Katika masuala ya elimu ni kwamba shule za kosa vitabu vya kiada wiki kadha baada ya kufunguliwa, hasa kwa wanafunzi wa gredi ya 10. Wiki kadha baada ya shule za sekondari pevu kufunguliwa, mianya imeibuka katika usambazaji wa vitabu vya kiada vya gredi ya 10.
Baada ya taasisi ya kuendeleza mtaala nchini kulaumu walakini kwenye data ya usajili kutoka kwa Wizara ya Elimu kwa mianya ya usambazaji katika shule zote nchini, kwamba kuna mianya serikali inafuliza. Hilo ni swala ambalo linaangaziwa shilingi trilioni 5.9. Mimi naona serikali wafulize tu trilioni 100 na kila Mkenya apewe milioni 1. Hatutakuwa na deni lolote la kusumbuliwa. Kurasa wa 3, Bi Taifa, kuna binti hapo anaitwa Grace Musyoka, ndiye Bi Taifa wa leo hii. Ni mwanamitindo kutoka jijini Nairobi. Uraibu wake ni kusoma, kutazama filamu na kusafiri. Bila shaka huyu wa kusafiri, sijui kama pia ni wale wanakula fare, hatujaambiwa. Kwa hivyo kulikuwa na majonzi na huzuni katika ibada ya wafu ya Ng'eno na wenzake watano iliyofanyika jijini Nairobi hapo jana. Ibada ya wafu iliyofanyika jijini Nairobi hapo jana. Katika ukurasa wa 4, Natembeya kulipwa shilingi milioni 2.5 kwa kupakwa tope la ufisadi mwaka jana. Hayo masuala yaliangaziwa mwaka jana kwamba Natembeya mwaka jana maafisa wa EACC walivamia makazi ya Natembeya eneo la Milimani Kitale kuchunguza madai ya ufisadi wa shilingi bilioni 1.4, lakini ilikuwa tu njama ya kumpaka tope, na kwa hivyo sisi wananchi wa Kenya ndio tutagharamia hii gharama ya kumlipa hiyo shilingi bilioni 2.5. Mimi na wewe tukimchangia tu shilingi moja moja, basi hiyo kesi itamalizwa hivyo. Tahariri, Kenya isiegemee upande wote vita vya Iran na Israel. Lakini Kenya washatoa msimamo, wanaonyesha ni wapi wamesimamia. Pia kwamba UDA imepoteza mmoja wa wasemaji wake bora zaidi. Kuna mmoja ambaye yule mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno katika ajali ya ndege kule Mosop Nandi Jumamosi iliyopita, kwamba imeleta huzuni mwingi na pia ni mmoja wa wasemaji na mtetezi. Katika masuala ya barua ya mhariri, kuna swala limeangaziwa, swala la virusi vya ukimwi, imeangaziwa na Olivia Otieno kutoka Kisumu. Anasema waliopo vijijini pia wapate Lenacapavir. Hii ni tiba inayozuia ugonjwa wa ukimwi, kwamba usambazaji wa dawa mpya kwa jina Lenacapavir ya kuzuia maambukizi ya virusi vya HIV lazima uzingatie usawa ili manufaa yake yawafikie wote. Mimi maoni yangu ningeulizwa, waanze na watu ambao wamekonda. Watu wanene huwezi jua kama wanao ama hawana. Basi wale wamekonda na tuko na uhakika wanao, tuanze nao basi. Basi naona hapo kuna Ederson ananiambia getting you live mwalimu from Kiambu, nashukuru. Kuna Afande Vitas Biwot anasema Barasa we, nashukuru huyu bingwa tulifanya kazi naye mahali ambapo nilikuwa chini yake wakati fulani. Basi dondoo za hapa na pale, watu waliojidai kuwa waombezi wakesha ndipo wafufue mfu. Mambo ya kufa tuachie Mungu. Hakuna mtu atafufua maiti. Hiyo ni kazi tu ya Mungu. Sasa wewe kukesha ukiomba, hata ujikate, uache chakula, kuna wale watakula tu, ila utaumia na kungoja kungoja mfu afufuke, na atafufuka bila shaka. Kuna hamasisho la NIE shuleni. Kuna shule ya sekondari ya Kariza ya wavulana imeangaziwa, na pia kuna shule ya upili ya wasichana ya Taru imeangaziwa. Kuna shule ya wavulana ya Makindu kule Makueni ndio pia wameangaziwa hapo. Basi kuna mwalimu Alfred Lobawoi ambaye anasema kwamba kufaulu katika taaluma ya wanahabari kunahitaji mtu kupita mitihani na kushiriki kikamilifu mafunzo yote ya lazima na ya hiari katika mafunzo ya wanahabari, anasema hivyo. Kwa hivyo huyu ni mwalimu, ni mwanahabari wa Radio France International wakati alikuwa anahojiwa.
Na katika masuala mengine, ukurasa wa 14, mbinu ya kinaya katika riwaya ya Nguu za Jadi. Hii ni kwa faida ya mpenzi wa fasihi na pia kwa mwanafunzi anayejiandaa kwa ajili ya mitihani ya kitaifa. Imeangaziwa mbinu ya kinaya katika riwaya ya Nguu za Jadi. Haya yameandaliwa naye Bi Joyce Nekesa, mwalimu wa shule ya wavulana Kapsabet. Mtiririko wa hadithi na maudhui sehemu ya 4, onyesho la pili, ambaye ameangaziwa na Bwana Simon Ngige ambaye ni mwalimu wa somo la Kiswahili kule shule.